Yes, hii ni Promover TV na karibu sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Ndio hapa huwa tunakutana kwa ajili ya kusikia shuhuda mbalimbali, watu na mapito yao na mambo mengine mengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo tuna bahati sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, una bahati sana ya kuweza kusikiliza ushuhuda huu, kutazama ushuhuda huu. Na tuna mtumishi mmoja wa Mungu umemsikia kwenye Promover TV. Tuko hapa Kenya na wakati ambapo tulikuwa tukiendelea na semina, kuna mahubiri ambayo ulikuwa ukiyasikia kanisani na mtumishi wa Mungu alikuwa anaelezea masuala ya utakatifu na mambo mengi sana, na wengi wakawa na maswali na vitu kama hivyo. Sasa kitu kizuri ni kwamba tumepata bahati ya kuweza kukutana naye kwenye exclusive interview na kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusiana na mbili tatu kuhusiana na maisha yake na masuala yote ambayo umesikia kupitia Promover TV. Kama haujafuatilia Promover TV na kuona baadhi ya mahubiri yake, basi nimekuwekea linki hapo kwenye description pamoja na kwenye card, unaweza ukapitia. Namzungumzia nani, utakuja kumuona hapa na kumsikia. Kikubwa tu nikukaribisha tuweze kwenda wote mpaka tamati, na mimi ambaye nakualika hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri, na nyuma ya kamera director wa picha na sauti ni Eric Audax. Na mtumishi wa Mungu nayemzungumzia ndio huyo hapa, niko naye na unasikia ushuhuda huu ikiwa ni mwezi Aprili ndio tumefanikiwa kurekodi ushuhuda huu mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo kama unasikiliza hapo ujue kwamba tumefanikiwa kurekodi ushuhuda huu April 2022 hapa Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo karibu sana, tutasikia mengi kutoka kwake. Tutaanza kwa kumtambua majina yake, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye kiini cha kile ambacho kimetukutanisha leo hapa. Karibu sana. Na yeye anatokea South Africa, Afrika Kusini. Kwa hiyo hafahamu Kiswahili. Kwa hiyo kwa kuwa hafahamu Kiswahili, wale ambao mnafuatilia Promover TV mnafahamu kama hafahamu Kiswahili kuna mtu ambaye atamsaidia katika kufasili, kutafsiri ama kufasiri. Atamsaidia kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye lugha ya Kiswahili tuweze kumuelewa, lakini pia iwe faida kwa wale ambao wanasikiliza mnafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo karibu sana sana. Nami nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu leo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anajitahidi. Nimekwambia kwenye Kiswahili afahamu, lakini anajitahidi. Kwa hiyo atakuwa na mtafsiri hapa ambaye atakuwa anamsaidia katika lugha, na mimi moja kwa moja nitakaa nyuma ya kamera hapo ili niweze kumpatia nafasi hapa na mtafsiri wake, na yeye atakuja kumuongoza hapa wakati ambapo tunaendelea wote. Kwa hiyo karibu sana. Haya. Basi mimi niwakaribishe sana, na kwa ufupi kwanza utajitambulisha jina lako, tutaanza na mtafsiri alafu utamtafsiria kidogo yule ambaye anafuatilia kwa lugha ya Kiingereza kile ambacho nimekieleza kwa ufupi tu, alafu utamkaribisha mgeni wetu ambaye anashuhudia leo na tutaendelea. Karibu sana.
Asante Jacktan Msafiri pamoja na Pastor Eric hapo.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Margaret Nyambane na mimi nalichunga kanisa liko Kenya linaitwa Philadelphia Fellowship Ministries, liko pale Umoja tu, Market 2. Nashukuru Mungu.
Amina.
Amen.
Pia tunashukuru kwa kutupokea, tumefurahi sana kuwa Kenya hapa.
Asante, na mimi nimekuwa nikiwafuatilia nikiuangalia hapo tu kwa TV. Mungu ni mwema.
Amina.
Tumepatana sasa uso kwa uso.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Sana umtukaribishie moja kwa moja mgeni wetu.
Asante. I welcome you to Promover TV.
Thank you.
God bless you.
Thank you.
Amen.
Tuanze kwa kujitambulisha majina ili tuweze kukufahamu kwa majina na wewe ni nani, unatokea wapi, alafu tutaendelea na ushuhuda wako.
Shalom, shalom, in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Amen.
I am Pastor Ethel Dlamini. I come from South Africa. The ministry is called the Word of God Made Alive Ministries. We are based in Mpumalanga, part of South Africa, and the city is called Nelspruit. And the ministry, the Word of God Made Alive Ministries. Amen.
Ninaitwa Pastor Ethel Dlamini, ninatoka pale Afrika Kusini na ministry inaitwa Word of God Made Alive Ministries pale Afrika Kusini.
Sawa. Okay, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha Ushuhuda na tunafurahi kwamba tumeweza kukutana hapa Nairobi. Sijajua kama ni mara ya kwanza ama umewahi kufika.
We welcome you here in Kenya, and we don't know whether this is your first time to be here or the second time. We are here to know. Please, can you tell us?
Thank you very much. Kenya is almost like my second home. I'm actually coming to Kenya for the fourth time. I was here last year, 2021. I came twice in May as well as September, and in 2020 I came in February. So it's not my first time in Kenya.
Asante sana. Kenya imekuwa kama kwangu. Nahisi mara yangu ya kwanza kuja. Nimewahi kuja hapo awali na hii ni mara ya tatu hivi kukuja hapa Kenya. Kwa hivyo nimefurahia kuwa Kenya.
Sawa. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufahamu, tumeguswa, tumevutiwa kufahamu kuhusiana na historia yako. Tunahitaji kufahamu mpaka kumpokea Kristo na mpaka kuwa mchungaji na sasa hivi una huduma. Tufahamu japo historia yako kwa ufupi kuhusiana na maisha yako ya wokovu.
Yeah. Now we are here to know about you from the time you give your life to Jesus and your ministry until that time, from that time until now, we want to know the life you have been living in till this time, your testimony.
Thank you very much. I've been saved for quite some time. I think it's over 20 years. But being saved is one thing, and living for Christ is another. So I've been saved in the charismatic churches, living an ordinary life. But God has called us to be extraordinary.
Mimi kwa kweli nimeokoka kwa miaka kama 20 hivi, na hapo nilikuwa tu nikiishi kwa maisha yale tu ya kawaida, lakini Mungu ametuita tuweze kuishi kwa yale maisha ambayo si ya kawaida.
Now, I think when I got saved, I got saved in a charismatic church.
Nilipookoka, niliokoka katika kanisa ile ya kiroho inaitwa Charismatic.
And charismatic believes in the message of grace.
Ili kanisa linaamini ule ujumbe wa Yesu.
And most of the grace we talk about in the charismatic movement has nothing to do with holiness.
Na mara nyingi tukiongea juu ya hii charismatic, mara nyingi hatuongei juu ya utakatifu.
Now in 2014, God started speaking to me about my life to change the way I dress and the way I look,
Mwaka wa 2014 Mungu alianza kuongea juu ya maisha yangu,
about my dress code.
vile ninafaa kuvaa.
And this was fairly new to me because in the church, everyone dresses the way they want.
Na unajua kanisani kila mtu anavaa vile anataka.
And basically, when you're in church at the time, there's no difference between the church and the world.
Na kwa hivyo ukiwa kanisani hakuna utofauti wa yule mtu ameokoka na yule mtu hajaokoka.
And all of us in church, we want to look like our pastors or pastors' wives.
Na sisi sote kanisani tunataka kuonekana kama wachungaji wetu ama mabibi wa wachungaji.
So I thought there was something wrong with me. I'm hearing God speaking to me about my dress code.
So nikafikiria kuna kitu mbaya kwangu kwa sababu nasikia Mungu ananiambia juu ya vile ninafaa kuvaa.
And no one is speaking or preaching about dress code in the church.
Alafu hakuna mtu anahubiri vile tunafaa kuonekana nje ama kuvaa kanisani.
And that's where for me the message of holiness came about.
Hivyo ndivyo huu ujumbe wa utakatifu ulikuja,
Because God has called me to the ministry of holiness,
kwa sababu Mungu ameniita kwa hii huduma wa utakatifu,
to restore holiness and purity in the church,
kurejesha utakatifu,
to bring correction in all the wrongs that we've been doing as children of God in the church, to bring correction.
correction, kuleta marekebisho katika kanisa la Bwana.
So that's where it all started, to where I am now.
Ilianzia hapo hadi pale ambapo niko sasa.
But it was a progress, I was work in progress.
Ilikuwa tu pole pole, haikukuja mara moja.
He first started taking off my trousers.
Nikaanza kutoa longi,
Suruali, si ndio?
suruali.
I had to take off my trousers. He spoke to me about trousers.
Aliongea juu ya suruali
And he said to me, why do I look the way I dress?
na akaniambia mbona ninavaa vile navaa.
At that time I did not understand.
Wakati huo sikuwa naelewa.
But when I begin to obey the voice of the Lord,
Wakati nilianza kutii sauti ya Bwana,
a lot of things started changing in my life.
vitu vingi vilianza kubadilika kwa maisha yangu.
And I am really happy that I obeyed the voice of the Lord, my God.
Na mimi sasa hivi nafurahia kwa sababu nilitii sauti ya Bwana.
And it was in that same 2014 when God started speaking to me about my ministry.
Mwaka wa 2014 wakati Mungu alianza kuongea juu ya huduma wangu,
And God took me out of the church that I was fellowshipping under.
na Mungu akanitoa again.
Where I was fellowshipping, God said I need to leave the church in 2014
Mungu akaniambia niweze kutoka ile kanisa nilikuwa na hudumu,
because He has called me for a different ministry.
maana alikuwa ameniita kwa huduma mwingine,
And the church will not understand.
na kanisa haikuelewa
And they will not embrace the ministry He's called me into.
na hawakupenda ule huduma Mungu alinipea.
So He called me out and separated me for a time
Kwa hivyo akanitoa kwa ile kanisa na akanitenga,
to do a work in me,
na akaweza kufanya kazi ndani yangu
to basically change my life.
tu kubadilisha maisha yangu,
And He changed me from the crown of my head to the soles of my feet.
na akanibadilisha kuanzia juu ya kichwa mpaka pale nyayoni.
And I must say it was not an easy process,
Haikuwa kazi rahisi,
because now I did not understand myself.
kwa sababu sikujielewa hata mimi,
And people around me did not understand me anymore.
na watu wale wamenizunguka hawakunielewa,
People thought I was going crazy.
na watu wakafikiria nimeanza kuwa kichaa.
And then now God called me then into ministry in 2017.
Na Mungu akaniita kwa huduma sasa mwaka wa 2017.
So then when I started ministry in 2017,
Wakati huo nilianza sasa huduma,
okay, before I even started ministry, I had dreadlocks.
na kabla nianze huduma nilikuwa na misokoto, rasta,
Dread au rasta tunaita.
Rasta, yeah, dreadlocks.
dreadlock.
So I had to cut the dreadlocks off.
Kwa hivyo nilikata dreadlocks,
I had to take off the trousers.
nikatoa suruali,
I had to take off the heels.
nikatoa vile viatu virefu,
I had to let go of all the tight clothes.
nikaachana na zile nguo zilikuwa zina nibana,
Bana.
I had to take off the fake nails.
nikatoa kucha bandia,
Kucha bandia.
Get rid of all the makeups.
nikatoa mapambo yote.
I had to be completely natural.
Kwa hivyo nikawa sasa vile Mungu aliniumba natural.
Completely natural. And then in 2017,
Mwaka wa 2017
I then started ministry.
nikaanza kuhudumu.
My dress code was completely different.
Sasa vile nilianza kuvaa ilikuwa tofauti kabisa,
But I was not preaching holiness.
lakini sikuwa nafundisha utakatifu.
People came as they were to church.
Watu wakaja vile walikuwa tu kanisani.
Because I think at first I thought this change was just about me because God is calling me into ministry.
Mara ya kwanza vile Mungu alinifanya nikabadilika, nilifikiria mabadiliko ilikuwa ni yangu tu,
I did not think it was for the whole church.
sikujua ni ya kanisa lote.
Now in 2018,
Na mwaka wa 2018
the Holy Spirit began to speak to me
Roho Mtakatifu akaanza kuongea nami.
and said to me, I changed you for the church, not just for yourself.
Nilikubadilisha kwa ajili ya kanisa, si kwa ajili ya wewe peke yako.
I need you to start To talk to people about holiness.
Ninataka uanze kuongea na watu kuhusu utakatifu.
It was hard because you're just starting ministry
Ilikuwa ngumu. Na unajua ndio umeanza sasa huduma.
and the ministry is starting to grow.
Na ndio inaanza sasa kukua.
And at the time I was working for government.
Na nilikuwa nafanya kazi kwa serikali wakati huo.
And God said I had to resign from work
Na Mungu akasema sasa uachane na hii kazi, ukaweze kufanya kazi yangu.
and do his work full time. So now you're just starting to be full time in ministry.
Ndio sasa nimeanza kuwa yule mhuduma wa
Full time in ministry.
full time ministry.
Yes. And the ministry is growing.
Na huduma ilikuwa sasa inakuwa.
It's still a small ministry because I mean, you're just starting off.
Ilianza kama huduma ndogo.
Now God then begins to say to me, speak about holiness.
Mungu sasa akaanza kuniambia anza kuongea juu ya utakatifu.
I've changed you.
Kwa sababu nimekubadilisha.
Why are you allowing them to come naked in the church?
Mbona unawaacha wanakuja wakiwa uchi kanisani?
Why are you allowing this worldliness in my house?
Unaruhusu dunia, si ndio? Watu kuja
Mbona unaruhusu udunia ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yangu?
In my house. Hey, and then I think what hit me the hardest
Kile sasa kilinifanya ni kilinigusa moyo wangu kikaniumiza.
is what the Holy Spirit said to me afterwards. He said, if any of these people die
Kama mmoja wao watu atakufa
without holiness and purity,
bila utakatifu,
their blood will be in your hands.
damu yao itakuwa kwa mikononi mwako.
And I could not afford to have anybody's blood on my hands.
Na singetaka kabisa damu ya mtu yeyote iwe kwa mikono yangu.
So I began to preach, to teach.
Kwa hivyo nikaanza kuhubiri na
kufundisha.
kufundisha neno.
Teach the church on holiness.
Nikaanza kufundisha kanisa juu ya utakatifu.
And as I began to teach,
Na vile nilianza sasa kufundisha,
each week people started leaving the church.
kila wiki watu wakaanza kutoka kanisani.
Each week
Kila wiki, kila Jumapili wanatoka, wakaanza kutoka.
they started leaving the church. You're just starting off.
Walikuwa wameshafika kwa idadi kama wangapi wakati unaanza kuhubiri habari hizo?
How many were they at that time now when you started to preach about holiness?
We're between 40 and 50.
Walikuwa kama 40 na 50.
Yes. So when I started preaching on holiness, between that number, 40, 50, it was a good number because I mean, that means it was just like a year and a half old.
Wakati sasa nilianza huduma na nambari ya washirika ilikuwa kati ya 40 na 50 na 50 na 50, kwa sababu najua huduma ikianza hiyo ni namba nzuri sana.
Between 40 and 50.
Na ilikuwa mwaka moja na nusu hivi peke yake.
So they started leaving.
Wakaanza kutoka.
And some of my leaders, the leaders that we had in the church,
Na wale viongozi nilikuwa nao kanisani
said to me, Mommy, you have to change the message.
wakaniambia, sasa mama, unafaa ubadilishe ujumbe,
You're going to be left with no one.
utaacha peke yako.
But I continued the message because the message that it was not my message, it was God's message.
Lakini niliendelea na ule ule ujumbe wa utakatifu kwa sababu si ujumbe wangu, ni wa Mungu.
I wanted to obey God more than I obey man.
Nilitaka nitii Mungu kuliko vile ninatii mwanadamu.
So I continued with the message.
Kwa hivyo nikaendelea na ujumbe,
And people left the church.
na watu wakatoka kanisani.
By the time I finished, I think it was 3 months later into the message,
Wakati ule nilimalizia sasa, ilikuwa kama miezi 3 hivi,
I was left with my husband,
niliachwa na mume wangu
my son and daughter,
na mtoto wangu wa mvulana, watoto wangu
my children, and my sister
na dada yangu
and her husband.
na rafiki yake,
Mume wake.
Everyone had left.
wote wengine wakaenda.
And now you must also now imagine you don't have a job anymore.
Na unafikiria una kazi tena,
You are working for God full time.
wewe uko full time kwa Mungu, unamfanyia kazi,
You have to pay for rent where we were renting.
unalipia kodi ya nyumba
We have other responsibilities as a family.
na kuna mambo mengine hata ya familia, na watu wakaenda.
And people left. So the message of holiness is not an easy message.
So ujumbe wa utakatifu si rahisi vile,
Not everyone accepts the message.
si kila mtu anaupenda.
But it is the only message that takes people to heaven.
Na huo ndio ujumbe Tu unapeleka watu mbinguni.
I'd rather be in God's will
Afadhali niwe kwa
than to be in the will of God than to obey the voice of man.
the will of God. Will.
Mapenzi ya Mungu.
Afadhali niwe katika mapenzi ya Mungu kuliko kuwa katika mapenzi ya mwanadamu.
Because the Bible says in the book of Matthew chapter number 7 verse 13 to 14.
Maana Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo
Matthew chapter 7 verse 13 to 14.
7 ukianzia
Verse 13 to 14.
13 mpaka 14.
The Bible says,
Biblia inasema,
enter by the narrow gate,
ingieni kwa ule mlango ambao ni mwembamba,
Mwembamba.
for broad is the way that leads to destruction.
maana ule mlango mpana unakupeleka upotevuni.
Mpana unapopeleka upotezeni.
For broad is the way that leads to destruction,
Maana ule mlango mpana unakupeleka kwa uharibifu, upotevu,
Upotevuni.
and there are many who go in through it.
na wengi wanapitia huo mlango.
And verse 14 says,
Na ule mstari wa 14 unasema
narrow is the gate,
ule mlango wa kwenda mbinguni ni mwembamba,
constricted or difficult is the way
na kuna mambo magumu ukiendelea na safari,
that leads to life,
lakini inakuelekeza kwa uzima,
and there are few who find it.
na kuna wachache wanaupata huo mlango.
So the narrow gate,
Kwa hivyo ule mlango mwembamba,
the way that leads to God,
na ni hiyo njia inapeleka, inaelekeza mtu kwa Mungu,
is constricted, it is difficult,
ni ngumu.
it is sought after. You have to seek it.
So after. Oh, ni lazima utafute,
It's not easily found like the broad way.
au patikane kama ule mlango mwingine mpana.
So the Bible says few find it.
Kwa hivyo Biblia inasema wachache wanaupata.
So I, at the time, wanted to be among the few people that find the way.
Kwa hivyo nami nikataka niwe katika ule mlango mwembamba.
It did not matter who stayed and who went.
Haikuwa inajalisha ni nani amekaa ama ni nani ameenda.
What mattered to me and what matters to me even up to now,
Kile kilijalisha na kinajalisha mpaka sasa,
it is to be in the will of the Father.
nikaweze kuwa katika mapenzi ya Baba.
Amen.
Amen.
Oh, sawa. Na nitaka kufahamu maisha yako kabla ya kuamua, kabla ya kupata ujumbe wa kubadilisha sasa mavazi na mwonekano yalikuwaje kabla ya hapo? Unaweza ukatuelezea hapo utofauti uliokuwepo ama ulikuwa uko kidunia kiasi gani?
Before that time you received the message of holiness from God. How was your life before that time?
Okay.
How was your life?
When you say life, you're talking about my dress code, you're talking about
Everything, yeah. How the
Lifestyle.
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 Okay. I was very worldly, if I may call it that. And when you say worldly, I dressed like the world. I mean, there was no difference between me and the world. In actual fact, in today's life, there's very little difference between the church of Jesus Christ and the world. And Jesus Christ says we need to be different. In the book of, I'll talk to it now, but in the book of Romans chapter number 12, verse number 2, the Bible says we should not conform to the standard and the patterns of this world, but we should be transformed by the renewing of our minds.
Sasa yale maisha nilikuwa ninaishi hapo awali kabla nipewe ujumbe wa utakatifu, yale maisha yalikuwa tu kama ya wale wako kwa dunia hawajui Mungu, vile nilikuwa navaa na mapambo na kila kitu. And see in the book, we start from the book.
The Romans chapter 12, verse 2.
Warumi
12, verse 2.
12 mstari wa 2.
The Bible says, do not be conformed to the patterns and the standards of this world,
Biblia inasema tusifuate mitindo ya hii dunia,
but be transformed by the renewal of your mind.
tuweze kugeuzwa,
And what renews our minds is the Word of God.
mpate kugeuzwa, muweze kugeuzwa
Kugeuzwa, kufanya upya
Kufanywa upya
kwa kufanywa upya kwa
nia zenu.
nia zenu.
nia zenu.
So the more we are in the Word,
Vile tu tuko katika neno
the more we are transformed.
ni vile tu tunabadilika.
Transformation can never take place in any person's life
Kubadilika haiwezi kufanyika
without the mind being renewed.
kama mawazo yetu hayawezi kufanyika upya.
So before God changed my life,
Kabla Mungu aweze kubadilisha maisha yangu,
I lived an ordinary life.
niliweza kuishi maisha ambayo ni ya kawaida.
I looked like everyone else.
Nilikaa kama wengine tu.
I spoke like everyone else.
Nilikuwa naongea kama vile wengine nilikuwa navaa vile walikuwa wanavaa.
I dressed like everyone else. I behaved like everyone else.
Nilikuwa tu na tabia yao.
Going to church was, for lack of better word, maybe a ritual.
Again?
Going to church was just like a ritual.
Ritual.
Yeah.
Okay. Kwenda kanisani ilikuwa tu kama mtindo.
I think most of us as Christians, we take the presence of the Lord for granted.
Sisi ambao ni Wakristo mara nyingi tunauchukulia ule uwepo wa Mungu kwa mzaha.
That's why we dress anyhow.
Tunavaa vile tunataka.
So before God changed me, I had dreadlocks,
Kabla Mungu aweze kunibadilisha nilikuwa na dreadlocks na mapambo
makeup, earrings.
na
Let's just say jewelry. Jewelry.
Eleni na
eleni.
Yes, I wore very tight clothes.
Kwa navaa nguo zimenibamba, zimenibana.
I loved the trousers.
Nilikuwa napenda suruali.
Those were the best for me.
Hizo ndio zilikuwa nzuri kwangu.
And my heels.
Na viatu refu.
Yes, I could not go out without my trousers and my heels.
Singetoka kwa nyumba niende nje bila viatu refu na suruali.
The only time I did not wear trousers when I go to church,
Wakati tu ule sikuwa navaa suruali ni wakati ule nilikuwa naenda kanisani.
because the church I grew up in
Kwa sababu ile kanisa niliweza kukua ndani
never allowed women to go to church in trousers.
haikuwa inapendekeza wanawake wavae suruali kwenda kanisani.
So outside of church, I wore my trousers and my tight dresses.
Nje ya kanisa nilikuwa navaa suruali na zile nguo zimenibana.
And when you have to go to church, I had to look the part. I had to look the part. When I go to church, I wear my dresses and I wear my skirts.
Wakati nilikuwa naenda kanisani, kwa hivyo lazima ningeonekana kama wale wengine, navaa nguo nzuri hivi.
But being born again is not just about Sunday when you go to church.
Lakini ile kuzaliwa mara ya pili si kwenda kanisani hivyo tu.
Living in holiness is not just about Sunday.
Ile kuishi kwa utakatifu si eti ni Jumapili tu.
Because the God that we serve is holy.
Kwa sababu Mungu yule tunatumikia ni mtakatifu.
And he says those who worship him must be holy before him.
Na anasema wale ambao ni watakatifu, wale ambao wanamwabudu lazima wawe watakatifu.
So I began to learn that holiness is every day.
Nikaanza kujifunza ya kwamba utakatifu ni kila siku.
At home, in church,
Nyumbani, kanisani, wakati ninaenda kununua bidhaa,
doing my shopping. Holiness is a lifestyle.
utakatifu ni mtindo wa kila siku wa kuishi.
So before then, I was very worldly.
Kabla ya kupata ule ujumbe wa utakatifu nilikuwa tu nakaa kama dunia.
And God expects us to be different
Na Mungu anahitaji tukaweze kuwa tofauti,
because we are in a different kingdom.
kwa sababu tuko katika ufalme mwingine.
So those that are in the kingdom of God must be different from those that are in the kingdom of darkness.
Wale ambao wako katika ufalme wa Mungu lazima wawe tofauti na wale ambao wako kwa ule ufalme mwingine.
I watched TV before God changed me.
Nilikuwa naangalia TV kila kitu, kila kitu.
Lots of TV. Went to the movie theaters.
Naenda naangalia movies.
Yes. So that was my life before God changed my life.
Hayo ndio yalikuwa maisha yake kabla Mungu ambadilishe.
Naam. Sasa tukizungumzia kuhusiana na swala la wito, unasema ulipokea wito na mpaka sasa hivi ni mchungaji, na unaweza tuanzie hapo kwa sababu pia wengi bado hawaamini katika wito kwa wanawake, hawaamini kwamba Mungu anaweza akamtumia mwanamke kuwa mchungaji kuchunga kanisa. Wanaamini ni makosa kulingana na Maandiko yanavyonukuliwa na baadhi ya shuhuda ambazo wamezisikia. Wewe uliitwaje na unaamini nini katika mwanamke kuchunga kanisa?
Now that you were called by God and you obeyed his calling to ministry, I want to know, because we get a lot of questions concerning this. I want to know what is your stand concerning a woman in ministry, a woman as a pastor.
Is the question based on what people say in terms of women ministers, women not supposed to stand in the pulpit and teach the word of God? Because I know there are a lot of stories about women not ministering.
Hilo ni swali kuhusu vile watu wanasema wanawake wasihudumu na wasiwe wachungaji, maana hata mimi ninasikia mambo mengi yanasemwa.
But what you must understand is that both men and women are created by God.
Ile kitu tunafaa kujua ni ya kwamba hao wawili, wanaume kwa wanawake, wameumbwa na Mungu,
And each of us have a purpose
na kila mmoja wetu kuna ile Mungu aliweka ndani akaweze kufanya, akaweze
to fulfill.
Kusudi.
akona kusudi la kufanya.
So God has called both men and women into ministry.
Kwa hivyo Mungu ameita wote, wanaume kwa wanawake, kwa huduma.
Women are allowed to minister and teach the word of God.
Wanawake wamekubaliwa kuingia kwa huduma na kuhubiri neno la Mungu.
Because God calls women out and gives them messages to go and tell his church.
Kwa maana Mungu anaita wanawake, anawaambia enda mseme hivi kanisani.
Where is the Church of Jesus Christ found?
Kanisa la Bwana Yesu Kristo lilifanyika wapi?
If women are not allowed to stand in the pulpits to preach, where is the church found?
Kama wanawake hawafai kusimama kanisani kuhubiri, basi kanisa liko wapi hapo?
If we look at the story of Jesus Christ in the last chapter of Matthew, I think it's Matthew 28,
Tukiangalia habari za Yesu, Mathayo hapo mlango wa mwisho
and also the last chapter of Luke,
na mlango wa mwisho wa Luka,
after Jesus Christ's resurrection,
wakati baada ya Yesu alipofufuka,
we find the women
tunaona wanawake wakienda kwa kaburi la Yesu.
coming to the tomb of Jesus Christ. Especially in the book of Matthew, you find Mary Magdalene,
Sana sana hapo Mathayo unapata
whom Jesus has delivered.
Mariamu Magdalene
She was found at the tomb.
alipatikana hapo katika kaburi
And Jesus sent her out.
na Yesu akamtuma.
After his resurrection, he said to her,
Baada ya ufufuo wake alimtuma akamwambia,
"Go and tell my disciples,
enda uambie wale
including Peter,
Mitume
mitume wako ninawatuma,
I am sending you to go and tell my disciples, including Peter,
uende uambie mitume pamoja na Petero ya kwamba nimefufuka
that I have resurrected, and they must meet me in Jerusalem."
na ni lazima wakutane na mimi pale Yerusalemu.
If God had problem with women, he would not have sent Mary.
Kama Mungu angekuwa na shida na wanawake, je, angeweza kumtuma Mariamu?
That is the first apostle that Jesus Christ raised up after his resurrection.
Huyu ndiye mtume wa kwanza Yesu aliweza kuinua.
Because apostle means sent out.
Maana mtume inamaanisha yule ambaye ametumwa.
So many women were sent out by Jesus to go and minister.
Wanawake wengi walitumwa na Yesu waende wakahudumu.
In the book of John chapter 4,
Katika kitabu cha Yohana mlango wa 4
we find Jesus with the woman at the well.
tunaona Yesu akiwa na yule mwanamke katika kisima, yule ambaye alikuwa na wanaume wengi.
The woman who had many husbands. Jesus ministered unto her.
Yesu akamhudumia.
After Jesus ministered unto her,
Baada ya Yesu kumhudumia,
she went out into all Samaria
alienda Samaria yote
to evangelize, to tell people about Jesus.
kuweza kupeana habari hiyo njema ya Yesu.
And Jesus did not rebuke her.
Na Yesu hakuweza kumkemea.
Instead, he was happy that many people came into the kingdom.
Alifurahia kwa maana watu wengi walikuja katika ufalme wake.
It was through a woman. So women are allowed to stand in the pulpit and minister.
Kwa hivyo wanawake wanakubaliwa kusimama na kuhudumu,
And what gives women authority to minister?
na walipewa mamlaka wakaweza kuhudumu.
In the book of 1 Corinthians chapter number 11, verse number 10.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians chapter 11, verse 10.
mlango wa 11 mstari wa 10.
The Bible talks about women putting on the symbol of authority on their heads.
Biblia inasema ya kwamba wanawake wakaweze kuweka kwa kichwa chao mamlaka yao.
So the head covering is a symbol of authority.
Ukifunika kichwa chako mwanamke, hiyo ni
Ishara ya mamlaka
ishara ya mamlaka. Thank you.
So what gives women authority to stand and minister is the head covering.
Ile inapeana kibali kwa wanawake ili waweze kuhudumu ni kufunika kichwa.
Because the head covering says, I am under submission.
Kwa sababu sasa kufunika kichwa, mwanamke kufunika kichwa chake, hiyo inamaanisha sasa niko chini ya kutii.
chini ya utii.
If you are a married woman, it says, I am under submission of my husband's authority.
Kama wewe umeolewa, hiyo inamaanisha sasa mimi niko chini ya kutii mume wangu,
And my husband has released me to go and teach.
na bwana mume wangu amenikubalia niende sasa nifanye huduma.
If you are unmarried, you are under a pastor, so it's your pastor that releases you.
Na kama wewe hujaolewa lakini uko chini ya mchungaji, mchungaji amekukubalia ama baba yako amekukubalia.
Or your father that releases you. So both men and women are from God, and they all have a responsibility to fulfill in the kingdom of God.
Kwa hivyo hao wote wanawake, wanaume kwa wanawake wamekubaliwa waweze kuhudumu,
They have a ministry to fulfill in the kingdom of God.
kwa sababu wako na kusudi la kuweza kufanya katika nyumba ya Bwana.
I just feel that if God did not want women to minister, He will not give women messages.
Mimi naona hivi ya kwamba nahisi hivi kama Mungu hakuwa anataka wanawake waweze kuhudumu, angeweza kuwapea ujumbe wapeane.
And I'm realizing that God is raising more and more women in these last days,
Na ninaona ya kwamba Mungu anaendelea kuinua wanawake wengi wakaweza kuhudumu hizi nyakati za mwisho.
especially on the message of holiness.
Sana sana kwa ujumbe wa utakatifu.
Because I believe that it is women that has messed up the church in terms of holiness.
Na mimi ninaamini ni wanawake ndio
Imeharibu sana
wameharibu sana kanisani ikija huu ujumbe wa utakatifu.
So now God is raising women to bring correction.
Kwa hivyo Mungu ameinua hawa wanawake waweze kuleta
Correction
marekebisho,
marekebisho
to the mess they created.
kwa yale machafuko wali ama
uharibifu waliofanya
uharibifu walifanya.
It is not easy though to be a woman minister.
Na haikuwangi rahisi kuwa mwanamke ambaye anahudumu.
There are many challenges.
Kuna vikwazo vingi,
And men don't feel they can submit to a woman minister as well.
na wengi wanasikia hawataweza kukaa chini ya huduma ya mwanamke.
Because by right, God has created men to be the cover of the woman.
Kwa sababu Mungu ameweza kuumba mwanaume akaweza kuwa kiongozi wa mwanamke.
kiongozi wa mwanamke.
But we have to do what God has called us to do.
But tumeitwa tufanye ile Mungu ametuita tufanye.
Amen.
Amen.
Na wengi wanazungumzia hilo wakiangalia hasa nyaraka za Paulo ambapo alieleza kwamba mwanamke na akae kimya, ampi ruhusa mwanamke kufundisha. Hii naizungumziaje?
The arguments of many, the argument of many who are asking about women standing at the pulpit preaching, women becoming pastors, their basis is in the letters of Paul. What do you have to say concerning that?
Okay. I think you are thinking of the scripture. You are asking based on the scripture that is in the book of 1 Corinthians chapter number 14, if I'm not mistaken.
Ya Wakorintho.
Yes. I think the question is based on 1 Corinthians chapter 14.
Ninafikiria ya kwamba hilo swali linahusiana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, 14, yeah, wa 14,
Yes, yes. Where Paul says,
pale ambapo Paulo anasema
let the women keep quiet in the church
ya kwamba wacha wanawake wanyamaze kanisani,
and go and ask their husbands at home.
waende waulizie waume wao pale nyumbani.
What Apostle Paul was bringing correction into in the church at the time,
Lakini Mtume Paulo alikuwa analeta
Marekebisho,
marekebisho kanisani wakati ule
he was trying to bring corrections at certain behaviors in the church.
kwa sababu ya tabia fulani kanisani,
Because the setup of the church at the time was different from the setup that we are in right now.
kwa sababu vile kanisa ilikuwa wakati huo si vile kanisa iko sahi.
Men sat on one side and women sat on another side.
Wanaume walikuwa wanakaa sehemu moja na wanawake sehemu ingine.
Now, because God has given instruction to men to teach their wives and to teach their children the word,
Kwa sababu Mungu amepeana agizo ya kwamba wanaume waweze kufundisha neno la Mungu wake wao na watoto wao.
so when the minister or the pastor stood to preach at the time,
Kwa hivyo wakati mhuduma alikuwa anasimama ama pastor alikuwa anasimama kuhudumu,
whatever the woman did not, what the woman did not understand,
kile mwanamke hakuwa anaelewa.
she will shout loud in a loud voice, Mr. Dlamini, what does that mean?
Alikuwa tu anaongea kwa sauti ifikie bwanake, mume wake penye alikuwa anakaa. Hii inamaanisha nini, Mr. Dlamini?
And another one will shout, my husband, what does that mean?
Na mwingine anapasa sauti anasema, je, hii inamaanisha nini?
So that was causing destruction in the church.
Na hiyo ilikuwa inaleta
usumbufu,
usumbufu kanisani.
So then Apostle Paul says, let the women be quiet and ask their husbands at home whatever they don't understand in church.
Kwa hivyo Paulo akasema wanyamaze hao wanawake, kila waelewe, waende nyumbani, waende kuulizia waume wao.
Glory to Jesus. And I also want to believe that women can be very destructive.
Utukufu kwa Mungu.
Generally, women can be destructive in the church.
Kwa ujumla ninajua ya kwamba mwanamke anaweza kuwa mharibifu.
So basically, Apostle Paul was saying, let there be order in the church. When the minister is standing to minister, let there be no interference of the message.
Kwa hivyo Paulo alikuwa anamaanisha hivi, wacha kuwe na order ni nini?
mpangilio,
Wacha kuwe na mpangilio kanisani. Kwa hivyo wanawake mnyamaze, muende nyumbani, muulize maswali waume wenu,
So because the women also brought a lot of disorder in the church.
kwa sababu wanawake
walivunja mpangilio.
Disorder.
walivunja mpangilio kanisani.
So he's raising up women again to bring order in the church.
Kwa hivyo anainua wanawake tena wakaweza kuleta mpangilio kanisani.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na tukimaliza hapo pia, kwa upande wako wakati unaitwa na ukupata huu wito, ukupata maelekezo ama onyo lolote kuhusiana na swala hilo? Maana kuna wengine ambao wanaeleza kwamba walipewa maonyo baada ya kuitwa, wakapewa maonyo kwamba wanawake hawatakiwi kusimama madhabahuni kufundisha.
Okay. Now when you were called, did God warn you about the same, not standing on the pulpit? Because there are those who have said that after being called, God told them, this is against my word.
Hey, no. How does God call you and then he says it's against his word? No. He hasn't said anything of that sort to me.
Hapana, mimi hajaniambia kitu kama hicho, kwa sababu Mungu anaweza niita aje alafu baadaye aniambie si hivyo. Kwa hivyo Mungu hajaniambia.
I think God can say it is against his will if you were called yourself and you were not called by God.
Nafikiria Mungu anaweza kukuambia hapana, haifai kuwa hivi, kwa sababu hakukuita wewe, ulijiita.
For the book of Numbers, chapter number 23, verse 19, if I'm not mistaken.
Kitabu cha Hesabu
23:19.
20 Na 3 mstari wa 19.
The Bible says God is not a man that he should lie,
Biblia inasema Mungu si mwanadamu ili aweze kusema uongo.
nor a son of man that he should change his mind.
Hata si mwanadamu ili aweze kubadilisha mawazo yake.
So he can't call you for an assignment and then he changes his mind tomorrow.
Eti akuite leo akuambie sasa anza kuhudumu, kesho asema hapana.
For his promises are yes and they are amen.
Kwa sababu ahadi zake ni ndio na amina.
If you are really called by God and you are fulfilling his purpose,
Kama umeitwa na Mungu na unafanya kusudi lake,
there is no way God can change his mind about it.
hakuna vile Mungu anaweza badilisha mawazo yake.
Sawa. Haya, nashukuru kwa ufafanuzi huo na natamani tuendelee. Baada ya kusema kwamba kanisani waliondoka sasa watu baada ya ujumbe huu wa utakatifu, hali ikoje sasa baada ya hapo? Je, walirejea ama kwa sasa kitu gani kiliendelea baada ya hapo?
You had said earlier that after God giving you the message of holiness, people left the church, all of them. And you were left very few, you, your husband and your children, your sister, and a friend to your sister. How's your sister's husband?
My sister's husband.
How is it now? Have they come back? What is the state of the church now?
Okay. The ones that have left did not come back. But God began to raise new people.
Wale ambao walienda hawakuja, lakini Mungu alianza kuinua watu wengine wapya.
God brought new people into the church.
Mungu alileta watu wapya kanisani.
And what I'm happy about
Na ile sasa inanifurahisha
is that now the foundation of the church is correct.
ni kwamba msingi wa kanisa uko sawa sasa.
So everyone that's coming in
Yule ambaye anaingia
without knowing the message of holiness,
na hawajui ujumbe wa utakatifu,
we begin to teach them the message.
ninaanza kuwafundisha ujumbe, na kwa neema ya Mungu
And by God's grace, most of them have accepted the message
wengi wao wamekubali ujumbe huu na wamekaa kanisani, na kanisa inaendelea kukua.
and they've stayed in the church. And the church is growing. Some come,
Kuna wale wanakuja
they love our teachings, they love everything that's happening in the church,
wanapenda mafundisho, wanapenda kila kitu vile kinafanyika kanisani,
but they cannot let go of the worldliness.
lakini hawataki kuacha udunia, kwa hivyo wanaenda.
So they go back. But most of them, by God's grace, have stayed in the church.
Na wengi wao lakini kwa neema ya Mungu wamebaki kanisani.
We're seeing the church growing
Tunaona kanisa ikiendelea kukua kwa neema ya Mungu.
by the grace of the Lord. The message of holiness is not easy.
Hii ujumbe wa utakatifu si rahisi.
And a lot of people ask you this question when you talk to them about holiness.
Na watu wengi wanauliza swali hili ukianza kuwapea ujumbe wa utakatifu.
Pastor, do you want to tell us that everyone that's wearing weaves and makeup are going to hell?
Sasa mchungaji, unataka kutuambia ya kwamba wale wote wanavaa nywele bandia na mapambo wanaenda
Bandia.
These big churches and big pastors that are performing many miracles,
kuzimu? Na makanisa haya makubwa, mapasta wanajulikana wakitenda hii miujiza yote, wanaenda kuzimu?
you want to tell us they're going to hell? So the answer is always simple.
Jibu langu ni rahisi sana.
I'm not preaching churches, I'm preaching what the Word of God says.
Mimi sihubiri juu ya makanisa, nahubiri juu ya neno vile linasema.
So I don't know where they get their doctrine from.
Mimi sijui walileta mafundisho yao kutoka wapi.
But all I'm teaching you is the doctrine of Jesus Christ in the Bible.
Ile mimi nawafundisha ni neno la Yesu Kristo kwa Biblia.
So if you ask me anything that's in the Bible, I'll be able to respond to it.
Ukiniuliza kitu chochote kiko kwa Biblia nitakujibu.
If you ask me anything about other people's doctrine, I don't know.
Ukiniuliza juu ya watu wengine, mimi hiyo sijui.
But we are seeing growth in the church.
Lakini tumeona kanisa ikikua.
Amina, amina.
Amen.
Ya, na utakatifu ambao huwa unauzungumzia ama message ambayo ulipewa uweze kueleza kuhusu utakatifu, ni utakatifu upi huo hasa ambao unaugusia? Utakatifu, unaposemea utakatifu unakuwa unamaanisha nini?
This message of holiness you were given by God to preach, to teach people. What kind of teaching is this? This holiness, does it mean we should look holy in the outside, inside, or both?
Can you elaborate?
Yes. Thank you for that question. Holiness, the Bible says in the book of Hebrews, chapter number 12, verse number 14.
Utakatifu, Biblia inasema hivi kutoka kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 14.
14. Pursue peace with all men.
Tafuteni.
Pursue peace, pursue.
Pursue.
Tafuteni amani na watu wote.
Tafuteni amani na watu wote
And holiness.
na utakatifu.
For without holiness, no one will see the Lord.
Bila utakatifu hakuna yule ataona Mungu.
So when God spoke to me about holiness and said to me, there is no holiness, because how the message was born in my spirit, how the message was born in my spirit.
Kwa hivyo vile ujumbe wa utakatifu ulizaliwa kwa moyo wangu, moyoni mwangu.
I was in prayer asking God about the book of John 14, verse 12,
Nilikuwa kwa maombi nikiuliza Mungu juu ya kitabu cha Yohana 14
verse 12
mstari wa 12 mpaka hadi 14,
to 14, where the Bible says,
pale ambapo Biblia inasema wale ambao wanaamini,
those who believe the works that Jesus Christ is doing,
again,
the works that Jesus Christ is doing,
yale matendo Yesu alifanya
will be able to do even greater works.
wataweza kufanya matendo makuu kuliko hayo.
So I began to ask the Lord Jesus Christ,
Nilianza kuuliza Bwana wangu Yesu Kristo,
why are these works not happening in the church today?
mbona matendo hayafanyiki kanisani siku hizi?
For your word says, when we believe in you, these works, they shall be made manifest in our presence.
Maana neno linasema again,
When we believe in you, your Bible says, when we believe in you, the works that you have done, they shall be made manifest.
Biblia inasema, maana Biblia inasema tu
When we believe in Jesus,
maana Biblia inasema tukiamini Yesu, yale matendo alifanya nasi
we shall also do the works that he did.
tutayatenda.
And God said to me, the Holy Spirit said to me, because there's no holiness in the church.
Na Roho wa Mungu akaniambia ni kwa sababu hakuna utakatifu kanisani.
And truly at the time, I did not understand what he was talking about.
Na wakati huo hata sikuelewa alikuwa anasema nini.
And I asked him, please explain to me, what do you mean?
Kwa hivyo nikamuuliza, hebu Mungu niambie, nielezee unamaanisha nini?
And he said, my church is dirty.
Na akaniambia kanisa langu ni chafu.
My church says, I'm only looking for the heart. I don't care what the body looks like.
Kanisa langu linasema ninaangalia ndani
And
Ninaangalia ndani, sio rohoni, moyoni, sio mwili.
my church says, I am concerned about the heart and not the body.
Angalia moyo sio.
na naangalia moyo si mwili.
Naangalia moyo, moyo sio mwili.
God is just looking at the heart. It does not matter what you look like outside.
Ya kwamba wanasema Mungu anaangalia ndani, ajali vile unakaa nje.
And God says holiness is inside and outside.
Na Mungu anasema utakatifu ni ndani na nje.
In the book of 1 Corinthians chapter number 6,
Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6
1 Corinthians chapter number 6, verse number 20,
mstari wa 20,
the Bible says, glorify God in your body and your spirits, which are God's.
Biblia inasema tukuza Mungu
Glorify God in your body and in your spirit,
na mwili wako wa nje na wa ndani, na vyote hivi ni vya Mungu.
which belongs to God. So when you talk about holiness, God is looking both for your heart and for your body.
So wakati unaongea juu ya utakatifu, Mungu anaangalia moyo wako na mwili wako wa nje.
And God gave me a vision.
Na Mungu akanipea ufunuo.
In this vision, unfortunately, I don't have the demonstration, but I'll speak to it.
Na katika huu ufunuo
He showed me a cup
alinionyesha kikombe
that was very filthy outside,
ambacho kilikuwa kichafu nje,
but inside very clean.
lakini ndani kilikuwa safi.
And he said to me, take and drink.
Na akaniambia chukua hii na unywe.
But I could not even touch, hold the cup.
Kwa hivyo singeiguza.
I said to him, no.
Nikasema hapana.
He said, why do you say no?
Akaniuliza mbona unasema hivyo?
I said, because the cup is dirty.
Kwa sababu kikombe ni chafu.
And he said to me, my church is dirty outside.
Na akaniambia kanisa langu ni chafu nje.
Some of them have made their heart right before me,
Wengine wao wamefanya mioyo yao iko safi ndani,
but they have not sorted the outside of the body.
lakini hawajaangalia mwili wao wa nje.
And he showed me a second cup.
Na akanionyesha kikombe cha pili.
The second cup was clean outside,
Kikombe cha pili kilikuwa safi nje,
but was filthy inside.
lakini ndani kilikuwa chafu.
And it says, this worship also this worship I cannot receive.
Akasema hivi ya kwamba siwezi nikapokea ibada yao.
He says, some of my children have cleaned themselves outside.
Akasema wana wangu wengine wamejitakaza nje.
They dress holy outside,
Nje wanavaa mavazi ambao ni marefu mazuri, hata wamefunika kichwa vizuri, lakini mioyo yao ni chafu,
head coverings and long garments, but their hearts are filthy, full of bitterness,
imejaa machungu na hasira na kutosamehe na ile
anger, unforgiveness, envy,
Wivu
wako na wivu,
lust,
lust,
ni ulafi, tamaa
tamaa,
fornication, adultery.
na uzinzi.
usherati na
Uzinzi.
uzinzi.
So these are all sins that are in the heart that have not been dealt with.
Hizi ni dhambi ambazo ziko kwa moyo, hazijafanyiwa kazi.
And he said, and the Holy Spirit said to me, holiness must be both inside and outside.
Na Roho Mtakatifu akaniambia utakatifu ni ndani na nje,
So he showed me that cup.
na akanionyesha kikombe ya tatu,
That cup was clean that was clean inside and outside.
ndani kilikuwa safi na nje safi.
So holiness is not just about the dress code.
Kwa hivyo utakatifu si kuvaa vizuri nje,
Because you can be found holy outside.
kwa sababu unaweza patikana nje umevaa vizuri,
And if your heart has not been purified,
na kama moyo wako haujatakaswa
there is no way you can make it to heaven.
hakuna vile utafika mbinguni.
And those that have purified their heart and have not purified their bodies,
Na wale ambao wametakasa mioyo yao na hapa nje bado hawajatakasa,
those cannot see the heaven either.
na wao wataona mbingu.
So we must purify ourselves inside and outside
Kwa hivyo lazima tujitakaze ndani na nje ili tukaweze kufika mbinguni.
to make it to heaven. The God that we serve is a God of order and standards.
Mungu ambayo tunatumikia ni Mungu wa mipangilio,
And most of us are not following the standards of God.
na wengi hawajafikia viwango vya Mungu.
We have created our own kingdom. We have created our own laws in the kingdom of God.
Yaani tumejitengenezea sheria zetu sisi wenyewe.
And God is not a respecter of persons.
Na Mungu yeye si Mungu a respect of persons.
He's not a respecter of persons. God does not look at...
Mungu si eti anaheshimu mwanadamu yeyote.
Yes. No matter how powerful you preached, no matter how powerful you preach,
Haijalishi vile unahubiri na nguvu,
no matter how many miracles you've performed,
haijalishi ni miujiza mingi aje umefanya,
if you don't follow the standards of God, God will not accept you.
kama ufikii viwango vya Mungu hautaweza kufika mbinguni.
And that's why the Bible says,
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
many shall say, in your name
Wengi watasema katika jina lako
we've preached.
tumehubiri, kwa jina lako tuliweza kuponya wagonjwa,
In your name we healed the sick. In your name we delivered the captives.
kwa jina lako tuliweza kufungulia mateka.
And Jesus will say, I do not know you,
Na Yesu atasema mimi sikuwajua,
because we did not follow the standards of God.
kwa sababu kufikia viwango vya Mungu.
In every kingdom there is a standard and a law that has to be followed.
Kwa kila ufalme kuna viwango fulani.
So the children of God have made the kingdom of God a lawless government, a lawless kingdom.
Wana wa Mungu wamefanya ufalme wa Mungu kuwa hauna sheria.
And I agree, we are in the 21st century.
Na ninakubali tuko katika karne ya 21.
Karne ya 21.
But God is still the same God yesterday, today, and forevermore.
Na lakini Mungu ni yule yule tu wa jana, leo na hata milele.
He is the Ancient of Days. He is the Ancient of Days.
Ni mzee wa siku, hajabadilika.
He hasn't changed. He's the same today, yesterday, and forevermore.
Ni yule yule tu jana, leo na hata milele.
Situations and circumstances have changed.
Mambo na nyakati zinaweza kuwa zimebadilika.
Yes, we are in the 21st century,
Ndio tuko katika karne ya 21,
but God is still the same.
lakini Mungu ni yule yule tu.
So we should look as ancient as He is.
Kwa hivyo ni vizuri tukae kama yule mzee wa siku.
His holiness remains holy.
Utakatifu wake Unabaki kuwa utakatifu.
And he expects that those who worship him must be holy as he is holy.
Na nataka wale ambao wanamwabudu wawe watakatifu, kwa maana yeye ni mtakatifu.
In Matthew 5 verse 48,
Mathayo 8,
5,
Mathayo 5:48,
verse 48, if I'm not mistaken,
kama sijasahau hapo.
the Bible says, be perfect as he who has called you is perfect.
Nasema hivi, mkaweze kuwa wakamilifu kama yule aliwaita ako mkamilifu.
Kama
God would not have put those verses in the Bible if he knew that it was impossible for us to be perfect.
Mungu angeweza kuweka hayo maandiko kwa Biblia kama angejua ya kwamba tutakuwa wakamilifu.
That's why he gave us grace.
Hiyo ndio maana alitupea neema.
It is the grace of God that enables us to be holy and to be perfect before him.
Neema ya Mungu ndio inatufanya tuwe watakatifu.
Amen.
amina.
Amina.
Na swali langu lingine ni kuhusiana na ni vipi hasa mtu anaweza akawa mtakatifu, ama kuna vitu gani ambavyo ni machukizo kwa Mungu sasa ambavyo watu wanatakiwa waviache kwa mujibu wa kile ambacho ulielezwa.
My question is, how can one be holy, and what are these things which God wants us to do away with so that we be holy?
Okay. In terms of, thank you, in terms of outside holiness for women,
Asante. Tukiongea vile mwanamke anafaa kuonekana nje,
is to get rid of all the weaves,
aachane na nywele bandia,
get rid of all the braids and the plaiting.
atoe zile nywele bandia zote za kusonga na za kuwekelea.
The Bible says in the book of 1 Timothy chapter number 2 verse number 9,
Biblia inasema hivi kutoka kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza
chapter 2 verse 9,
mlango wa 2 mstari wa 9.
women should not braid or plait their hair.
Wanawake hawafai kusonga nywele.
So we can't braid our hair, we can't plait our hair.
Hatufai kusonga nywele yetu.
You can't dye your hair, you can't stretch your hair.
Haufai kubadilisha nywele yako vile inakaa, na haufai kuipaka rangi.
Kusonga ni nini?
Ni kusuka.
Okay. So you also have to get rid of all the makeup.
Kwa hivyo lazima ni vizuri na ni lazima tuachane na mapambo,
You have to get rid of all the jewelry.
tuweze kuachana na
Vito.
vitu
Jewelry,
Mapambo ni vito vya thamani, yani mapambo.
earrings, necklaces.
vya thamani.
Okay, it's also found in the book of 1 Timothy chapter 2 verse 9.
Hata hiyo inapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango
2 verse 9.
wa 2 mstari wa 9.
You get rid of the fake nails.
Tuachane na makucha ya bandia,
Get rid of the trousers.
tuachane na suruali,
Get rid of the tight fitting skirts and dresses.
tuachane na zile nguo zimetupana,
Yes, get rid of the high shoes, high heel shoes.
tuachane na viatu ambao ni virefu.
That is outside holiness.
Sasa huu ni utakatifu wa nje.
And in the inside, you also need to get rid of the anger, the unforgiveness,
Na ndani sasa yafaa tuachane na hasira na ile kutosamehe
the bitterness,
na machungu,
lust, adultery, fornication,
lust,
lust,
Tamaa.
tamaa,
fornication and adultery,
usherati na uzinzi
gossip,
na ile masengenyo,
slander.
ndio hiyo masengenyo.
So the list is endless.
Na haya mambo hayaishi,
Yes. Because the Bible tells us that once you are saved,
kwa sababu Biblia inasema ukiokoka
you must put on Christ
unaweka Yesu, unajivika Yesu
and take off the works of the flesh.
na utoe matendo ya mwili.
So these are some of the things that we need to get rid of.
So hivi ndio vile vitu vichache nimesema Kando ya vingine tunafaa kuachana navyo.
So the hairstyle also talks to men, it's not only women.
Na Biblia tena inaongea juu ya wanaume, si wanawake tu.
Yes, God expects men to wear their hair differently than women.
Na Mungu anataka wanaume nao wakae kwa njia fulani,
As the women are getting rid of the trousers,
vile wanawake nao Mungu anawaambia watoe suruali na vitu vingine,
the men also need to get rid of all the tight looking trousers.
na wanaume nao wanafaa kutoa kuachana na suruali zile zina wapamba wapana.
Yeah, so holiness is for both men and female.
Kwa hivyo utakatifu ni kwa wanaume, kwa wanawake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kwenye mahubiri yako tumesikiliza na watu wengi wamesikiliza kupitia TV, Promover TV.
And your teachings and preachings, so many people have been listening and watching from the Promover TV.
Na wengi wameona kama huu utakatifu umekuwa ni kama una masharti na vigezo vingi ambavyo watu hawawezi kuvikizi vyote.
And they are saying that it's like this, the message of holiness has a lot of masharti,
Conditions
has a lot of conditions.
na ni ngumu kufata.
It's so hard. And it's so hard to follow them.
Na sasa wengine wanauliza, tunaelezwa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Others are asking, we know that Jesus came, died for our sins.
na kazi yote imemalizwa kwa nguvu ya msalaba.
And they said it's finished on the cross.
Sasa watawezaje kuwa kufuatiliwa na hivi vitu vidogo vidogo wakati Yesu amekuja kumaliza dhambi zote kupitia nguvu ya msalaba?
How can this be now when following all these things, yet he finished everything on the cross?
Amen.
Amen.
Jesus said in the book of Matthew,
Yesu alisema kwa kitabu cha Mathayo,
I might not remember the verse correctly, but I think this is chapter number 5. I don't remember the verse.
naweza kuwa sikumbuki ni wapi,
I have not come to abolish the law.
sijakuja kumaliza sheria,
I have come to fulfill the law.
nimekuja kuitimiza,
Kuitimiza,
I have come to perfect the law.
nimekuja kukamilisha.
kuikamilisha.
When Jesus Christ on the cross said it was finished,
Wakati ule Yesu msalabani alisema imeisha,
he was talking about being finished by the works of the enemy,
alimaanisha kazi ya Ibilisi imeisha.
that his children were being frustrated by the devil.
Yaani Ibilisi alikuwa amenyanyaza watu wa Mungu.
So it come to restore back the authority that we may be able to conquer the works of the enemy.
Kwa hivyo alikuja kuturudishia mamlaka yale tulipoteza wakati yule aliumba wa kwanza Adamu alianguka.
Romans chapter 6.
Warumi mlango wa 6,
I will advise that you read the whole chapter.
ninawaomba muombe mlango wowote.
But
Msomi wetu.
Msome, nawaomba msome huu mlango wote.
verse 1 says,
Mstari wa kwanza unasema hivi:
shall we continue to sin
tutaendelea kufanya dhambi
for grace to abound?
ili neema iendelee kuwa juu yetu.
And Paul says,
Kama neema ipo juu yetu.
Kama neema ipo juu yetu,
shall we continue to sin
tutaendelea kutenda dhambi
for grace to abound?
kama neema iko juu yetu?
Absolutely not.
Hapana, haitakuwa hivyo.
It cannot be. So the grace of Jesus Christ
Kwa hivyo neema ya Yesu Kristo
is not a ticket to sin, to live in sin.
hiyo si tiketi ya kufanya utende dhambi.
And the interesting thing about the message of holiness
Na ile kitu yafaa tujue kulingana na ujumbe wa utakatifu,
is that most of the verses are in the New Testament, not in the Old Testament.
mistari mingi katika Biblia iko katika Agano la Kale.
Example, head covering
Kwa mfano kufunika kichwa
is in the book of 1 Corinthians chapter number 11.
iko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11.
After Jesus said it was finished,
Baada ya Yesu kusema yameisha,
the verse of dress code for women,
vile wanawake wanafaa kuvaa, mstari huo
modesty,
wavae vyema vile inatakikana.
it's found in the book of 1 Timothy chapter number 2 verse 9.
Inapatikana katika kitabu cha
1 Timothy chapter 2 verse 9.
Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
That's talking about holiness.
Naongea juu ya utakatifu.
It's all found in grace in the New Testament.
Inapatikana kwa wakati wa neema.
And the verse that talks about how we need to conduct ourselves or how we need to take care of our bodies,
Na ule mstari unaongea vile tunafaa kuenenda kwa mwili wa nje.
it's found in the book of 1 Corinthians chapter number 6,
Inapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6
verse 15 to 20.
kianzia mstari wa 15 ukienda mpaka wa 20.
In 1 Corinthians 3,
Na Wakorintho wa kwanza 3
verse 15 to 17.
kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17.
So 15 to 17. So most of the scriptures that talks about holiness and purity
Ile mistari ama neno linaongea kuhusu ujumbe wa utakatifu
are found in the New Testament.
napatikana katika
Agano Jipya,
Agano Jipya.
In the New Covenant, the covenant of grace.
Kwa Agano Jipya, agano la neema.
So jewelry is also found in the message of grace.
Jewelry.
Jewelry, earrings,
mapambo.
Mapambo nayo yanapatikana kwa wakati wa neema, Agano Jipya.
and rings. It's found in the New Testament.
Napatikana kwa Agano Jipya.
And it is true, the message of holiness is not easy.
Na ni ukweli ujumbe wa utakatifu si rahisi,
But God has given us His grace.
lakini Mungu amepeana neema yake kwetu.
What does grace mean?
Neema inamaanisha nini?
Grace means is the ability to do the things you can't do in your own strength.
Neema inamaanisha ni ile uwezo wa kufanya yale mambo huwezi kufanya we mwenyewe.
So the things we are struggling to let go of in our own strength,
Kwa hivyo yale mambo na vile vitu tunang'ang'ana tuachane navyo.
that's where we invite grace to enable us.
Hapo sasa tunaalika neema ikaweze kutusaidia.
For in the book of Philippians chapter number 2,
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2,
I think it's verse 12 or 13,
nafikiria ni mstari wa 12 ama wa 13.
the Bible says it is God who works in us,
Biblia inasema ni Mungu anafanya kazi ndani yetu.
both to do and to will for his good pleasure. To do and to will
Tufanye na tutake kufanya.
for his good pleasure. To please him.
Ndio tumpendeze. Good.
So when you really love God and you want to please God,
Wakati ule unataka kumpenda Mungu na umpendeze,
and you say, Lord, I'm willing to do everything that you want me to do,
na umwambie Mungu, ninapenda nifanye kile unataka nifanye,
He gives you His grace and He enables you.
anapeana neema kwako na anakufanya ukatende.
But the more you resist the message of holiness,
Na lakini ukiendelea kukataa ujumbe wa utakatifu,
the harder it will be in your life.
what?
The harder it will be for you to change.
Itakuwa ngumu, itaendelea kuwa ngumu kubadilika.
Amen.
Amina.
Amen.
Na nasema pia alikuja kuchukua, Yesu alikuja kuchukua mamlaka ya shetani na ambayo alikuwa ameamiliki sana, amekuja kuchukua mamlaka na alimnyang'anya ufunguo wa hayo mamlaka. Sasa watu wengi wanaendelea kujiuliza kama shetani amenyang'anywa haya mamlaka, mbona inaonekana kama bado ana mamlaka sana kwa ajili ya kuwakamata watoto wa Mungu? Kila kosa, kila eneo, kila hatua, bado hayo mamlaka yapo sana. Wengi wanajiuliza sasa hapo, ametukomboa kwenye lipi zaidi?
Earlier along you said that Jesus came that he may take the authority he had given to Adam and Eve. He came to take it from the devil and he gave it to us. So they are asking, then why are we not manifesting the authority he had taken from the devil and given to us?
Why are we struggling with so many things? Some of them are so little and small.
Okay. Yeah. I think what makes us struggle
O ile inatufanya tung'ang'ane
to apply the authority that God has given us
kutumia yale mamlaka Kristo ametupea
is that most of us
ni kwamba wengi wetu
have not been able to rule over our bodies first.
ni vile ya kwamba hatujaweza kufanya nini?
Kutawala miili yetu,
Kutawala miili yetu kwanza.
We have not been able to take hold and to control and to have authority over our bodies.
Hatujaweza kuwa na mamlaka ya kuweza kumiliki miili yetu.
You cannot have authority over the forces of darkness
Huwezi ukawa na mamlaka ama nguvu kinyume na nguvu za giza
if you are not in control of your body first.
kama hujaanza kuwa na mamlaka na mwili wako.
Apostle Paul says in the book of 1 Corinthians chapter number 9,
Apostle Paul,
Paul, 1 Corinthians chapter number 9,
Mitume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 27,
verse 27, I discipline my body. I discipline my body and I bring it to subjection,
mimi ninapiga mwili wangu na ninauleta ukaweze kutii,
lest after I have preached,
isije ikawa baada ya mimi kuhubiri
I become disqualified.
mimi nikaondolewe.
So the authority must first be practiced in our bodies
Kwa hiyo mamlaka lazima yafanyike kwa miili yetu,
for us to take control of the flesh.
tukaweze control,
Take control of our flesh.
kudhibiti.
ili tukaweze kudhibiti miili yetu,
Bring our bodies into subjection
tuweze kuleta miili yetu kwa udhibiti,
to obey the voice of God.
tutii sauti ya Mungu
Regardless how the body feels.
regardless.
Regardless of how the body feels or what the body wants or desires.
Haijalishi vile mwili unahisi.
For Galatians chapter 6 says,
Wagalatia 6 nasema hivi
the flesh and the spirit are always at warfare.
ya kwamba mwili na roho viko vitani,
And the sad thing is that we give in more to the flesh than the spirit.
na kile kitu kibaya ni kwamba tunajipeana kwa mwili kuliko kwa roho.
If we can have authority over the flesh
Kama tungeweza kuwa na mamlaka kwa mwili
and bring it under subjection,
tukaweza kuileta tii,
we'll be able to have authority over all the works of the enemy.
tutaweza kuwa na mamlaka ya kushinda kazi zote za Ibilisi.
And it is the holiness of God upon our lives
Na ni kwa ajili ya utakatifu kwa maisha yetu,
that gives us that power and authority over the works of the enemy.
na hiyo ndio inatupea nguvu na mamlaka kushinda.
Amen.
Amina. Sawa basi, mimi ni kushukuru sana
I want to thank you so much
kwa sababu najua maswali bado yako mengi na kuna vitu vingi vya kueleza,
because I know there are so many questions which needs to be answered,
lakini hatuwezi kuyaeleza yote katika kipindi hiki kimoja.
but we cannot cover all of them in one session.
Kwa hiyo najua wakati mwingine tukipata wasaa kama huu
We know we get a time like this
ya ili ya ueleze pia mambo mengine mengi.
that you may be able to talk about other things and messages.
Lakini nikupatie nafasi hii kwa ajili ya wale ambao watapenda kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya utakatifu, jinsi watakavyokutafuta na kukupata.
I want to give this opportunity to them that are following you concerning the message of holiness,
How to find you.
how to find you.
Contacts, maybe you have a YouTube channel or you have a Facebook account. How will they continue to listen to this message?
Amen. Thank you so much. I just want to also say thank you so much for the opportunity to Promover TV. We really appreciate the opportunity. It was actually really good to meet you as well in Kenya.
Amen.
We thank God for this opportunity that you can also come online and speak to the people of God to prepare the bride of Jesus Christ for his second coming, because Jesus Christ is coming back very soon. Amen.
Interpreter.
So,
I went blank.
Okay, we would like to thank Promover TV for the opportunity
Start again, start again. Ningependa kushukuru Promover TV kwa nafasi hii wamenipea
to come onto the online TV
ili nikaweze kuonekana kwa mtandao wa TV yao,
and educate people on the message of holiness.
nikaweze kuelezea watu juu ya utakatifu.
We really appreciate the opportunity.
Nimeshukuru juu ya nafasi,
Because the Bible says, my people are destroyed
kwa maana Biblia inasema watu wangu huangamia
for lack of knowledge.
kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
So we will really appreciate people's comments and questions if they have any questions and comments on the subject.
Kwa hivyo tutashukuru sana kama watu watakuwa na ule mchango wao kwa kucomment
Anything they want to understand more on holiness.
na kile kitu wanataka kuuliza na kujua kulingana na utakatifu.
By the grace of God, you'll be able to respond to the questions.
Kwa neema ya Mungu tutaweza kujibu.
I want to believe that on the description of this message,
Description.
on the description of the message,
Nataka description.
Kwenye maelezo ya huu ujumbe hapo,
just on the description,
Au nataka kuamini ya kwamba kwenye maelezo
our contact details will be there.
mtaweza kupata
mawasiliano ya kwenye pale kwenye description wanaelewa wakisikia.
mawasiliano.
You just said description.
Mtaweza pata
Yeah. So our contact details will be on the description of the message.
kwa hivyo mawasiliano yetu yatakuwa hapo tu.
We believe that Promover will put our contact details there.
Tunaamini ya kwamba Promover wataweka mawasiliano yetu hapo, nambari ya simu na kila kitu,
So that all the viewers who want to make a follow-up can be able to contact us.
na wale ambao wanatufuatilia wanaweza tupata kwa urahisi.
We just want to say thank you very much.
Another wasikilizaji wengine wafuatiliaji wengine wanasikiliza watazami, kwa hiyo itakuwa ngumu.
Kwa hivyo he wants you to give your contact.
Oh, okay.
As a listening, yeah, as a listeners, not viewers.
Oh, listeners.
Yeah.
Okay. So my contact in terms of WhatsApp, because WhatsApp is international. So WhatsApp would be easy.
Mawasiliano yangu ama nambari yangu ya simu kwa WhatsApp ni
+27
+27
Kujumlisha 27.
+27
Kujumlisha 27.
kujumuliza muliza
Kujumlisha.
kujumulisha 27
83
83
457
457
1530.
150.
30.
Kama
+27
kujumulisha Jacktan, kujumulisha 27
Kujumlisha 27.
83
83
457
457
1530.
15 30.
Email address
Hiyo ni ya email.
Ya, barua pepe ni
wordofgodmadealive@gmail.com. Word, W-O-R-D, of God made alive @gmail.com.
Amen.
Those are our contact details.
Sawa. Maneno ya mwisho kwa ajili ya wale ambao wameweza kufuatilia ujumbe, una kitu gani cha kuwaeleza wote ambao wamekusikiliza kwenye mahubiri pamoja na mahojiano haya?
What are your last words concerning them that are listening and watching?
I just want to encourage everyone
Nataka kutia nguvu kila mmoja
to do their best to live a holy life.
kufanya vyema ukaweze kuishi maisha ya utakatifu.
Don't let anyone lie to you
Usiache mtu akudanganye
and disregard the message of holiness.
ili uache ujumbe wa utakatifu.
Holiness is a requirement
Utakatifu
for
Kigezo.
ni kigezo kwa kila
every believer.
Mwamini.
Mwamini.
So those that want to enter heaven
Wale wanataka kuingia mbinguni
must be holy before God as He is holy.
wanafaa na ni lazima wawe watakatifu vile Mungu mwenyewe ni mtakatifu.
Without holiness, no one will see the Lord.
Bila utakatifu hakuna yule ataona Mungu.
Please, if you don't understand the message of holiness, try and find a church
Tafadhali, kama uelewi ujumbe wa utakatifu, tafuta kanisa
that teaches true holiness.
ile inafundisha utakatifu.
We do not want you to perish because of lack of knowledge.
Sitaki wewe uweze kuangamia kwa sababu una maarifa hayo.
God does not excuse ignorance.
Mungu hawezi kutetea ama kusamehe kutojua.
So may we not be ignorant of the wiles of the enemy,
Kwa hivyo tusikae ya kwamba hatujui wiles, kazi za Ibilisi, ya kazi za Ibilisi.
the tricks of the enemy. Let us clean ourselves up
Tuweze kujitakaza ili tukaweze kufika mbinguni.
that we can make it to heaven. Jesus Christ is coming back very soon.
Yesu Kristo anarudi haraka, anakujia kanisa imetakasika,
He's coming for a pure bride without spot or wrinkles.
haina
No spot, no wrinkles,
madoa, haina madoa,
Uchafu na mawaa na madoa yoyote.
haina mawaa na madoa yoyote,
and no blemish,
haina madoa yoyote.
no any such things.
Kitu kama hicho isije ikawa kwa kanisa la Bwana.
We just want to say thank you to you very much.
Tunasema asante kwa Promover TV.
Thank you to all the listeners and the viewers
Asante kwa wale wote wanasikiza na kuangalia,
for listening and for also watching this
kwa kuangalia na kusikia ujumbe,
session.
kwa ujumbe.
And thank you also very much to Promover TV
Tunasema asante kwa Promover TV
for giving us an opportunity
kwa kutupea nafasi
to pass God's message out there,
ili tupeane ujumbe wa Mungu pale nje,
to prepare the bride of Jesus Christ for his coming, for his second coming.
ili tukaweze
To prepare the bride of Jesus Christ.
Kujiandaa kwa ajili ya
kuandaa bride limenikosa.
Bibi harusi
To prepare
Kwa
kwa hiyo
the bride
ajili ya kuandaa kupokea bibi harusi, kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo
sio bibi harusi. Yesu sio bibi harusi, bwana harusi.
for his second coming.
siku ya
ujio wa pili.
For his second coming.
tunapokuja kwa kuja kwake kwa pili.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Kuna mtu anataka
Jackton.
For those that have heard the message and they really want to receive Jesus Christ,
Kwa wale ambao wamepokea ujumbe na wangetaka kupokea Yesu Kristo,
because cleaning yourself up without receiving the Lord Jesus Christ is completely useless.
kwa maana kujitakaza we mwenyewe bila kupokea Yesu Kristo ni bure tu, kwa sababu Biblia inasema unaamini na moyo wako
For the Bible says, you believe with your heart and confess with your mouth
na ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus Christ is Lord. So I give an opportunity to everyone that wants to receive the Lord Jesus Christ
Kwa hivyo nafasi hii napea kila mtu yule angetaka kumpokea Yesu
as Lord and personal Savior.
kama Bwana na Mwokozi.
Please say this prayer after me.
Kwa hivyo sema haya maneno nyuma yangu.
Lord Jesus Christ,
Yesu, Bwana Yesu Kristo,
I believe you are the Son of the living God.
naamini wewe ni mwana wa Mungu aishiye.
I believe you are the only way to God.
Ninaamini ni wewe tu njia ya kutufikisha kwa Mungu.
I believe that you died on the cross of Calvary
Ninaamini ulikufa msalabani pale Kalvari
and you rose again
na ulifufuka
and you are seated on the right-hand side of the Father.
na umekaa katika mkono wa kulia wa Mungu Baba.
Lord, I receive you now
Bwana, ninakupokea sasa
as my Lord and personal Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
I surrender my soul unto you,
Ninapeana nafsi yangu kwako, moyo wangu, roho yangu kwako.
my spirit and my body unto you. Take full control of my life. Take full control of my life.
uongoze maisha.
Niongoze maisha yangu yote,
Forgive me of all of my sins.
nisamehe dhambi zangu zote,
Wash me by your precious holy blood.
nioshe na damu yako ya thamani.
Receive me as your daughter and as your son,
Nipokee mimi kama mwanao
as I receive you as my Lord.
vile nimekupokea kama Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
If you've prayed the prayer, you are saved.
Kama umeomba ombi hilo, umeokoka.
Try your best to find a God-fearing church
Jaribu sana upate kanisa ambayo inamuogopa Mungu,
that teaches the Word of God,
ile inafundisha neno la Mungu,
that you may grow more into knowing Him.
ili ukaweze kukua kwa kumjua.
I also want to believe there are many messages on Promover TV that can help you to grow,
Na ninaamini kuna jumbe nyingi pale kwa Promover TV zitakufanya uweze kukua katika wokovu,
to know and understand God better.
ili uweze kujua Mungu vyema.
So follow Promover TV.
Hapo Promover TV
They will help you to grow as well.
watakusaidia kukua.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Amina. Na kwa ujumbe huo tukushukuru sana sana wewe mfuatiliaji wa Promover TV, na asante sana kwa kufuatilia tangu ambapo tumeanza mpaka sasa, na ubarikiwe kwa kile ambacho umeweza kukipokea, lakini pia nikukumbushe kusambaza kwa watu wengine wengi na uweze kubarikiwa kama wewe ambavyo umeweza kubarikiwa. Kama pia una maswali, maoni, mapendekezo, unaweza ukatutafuta, ama pia una ushuhuda, una kitu unataka kutushirikisha, ututafute. Lakini kama pia unapata shida kumpata huyu mtumishi wa Mungu, ama unahitaji kufahamu mambo mengi kuhusu utakatifu, tafadhali tutafute na tutakusaidia katika hilo, kwa sababu ni kigezo kikubwa sana kwa ajili ya kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ubarikiwe sana, na kwa siku ya leo tutaishia hapo, lakini wakati mwingine tukipata nafasi tutamwalika tena ama tutamtembelea huyu mtumishi wa Mungu aweze kutueleza mambo mengine mengi ambayo hatujasikia katika siku ya leo. Lakini kwa leo tunaweka kituo hapo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini nyuma ya kamera director wa picha na sauti anaitwa Eric Audax. Tutafute kupitia namba kujumlisha 255 784 074462 au kujumlisha 255 766 294335. Hayo ndio mawasiliano yetu kwa lolote ambalo ungependa kutushirikisha. Karibu sana, na kwa sasa niseme bye bye.